Nianze kutambulisha wenzangu kwanza, wajitambulishe. Baada ya hapo tutaingia kutambulisha uongozi wa kanisa na baadaye tutatambulisha uongozi wa serikali za mitaa.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Shalom.
Shalom.
Nawapenda.
Amina.
Napenda kujitambulisha, naitwa Dorcas Thomas, ni mwenyekiti wa idara ya kutoa huduma kwa watoto yatima, wajane na wale wasiojiweza, yaani wanaoishi katika mazingira magumu. Tumeelewana?
Amina.
Amina. Nawapenda sana, nimefurahi kufika hapa, ni wakarimu, yani nashinda kusimulia, lakini nawapenda sana. Mimi nimetokea Dar es Salaam, maeneo ya Masaki. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Haleluya. Ya, huyo anatokea Dar es Salaam, lakini pia tunaye wa pili, pia naye ajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kuwaona. Nawapenda. Ni watu wakarimu sana. Yaani mmenishangaza. Sikutegemea kwamba itakuwa hivi. Mna upendo wa ajabu. Mbarikiwe sana. Kwa jina langu naitwa Harriet Emmanuel, nimetokea Tanga, nimeokoka na mpenda Yesu. Nipo Tanga Amboni, karibuni sana Tanga, tunawapenda. Asanteni.
Lakini pia tutambue uwepo wa mtu wa tatu. Karibu sana. Jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Amina. Mimi kwa upande wangu naitwa Miriam Mchweze. Nafsi kwamba najisikia sana nikiwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo nawakaribisheni hata nyinyi, karibuni mumpokee Yesu. Mkimpokea Yesu hamwezi kuwa na shida, kwanza furaha, amani. Nawakaribisheni sana sana sana, mumpokee Yesu na uwe tayari kumtumikia. Asanteni. Pia mimi natokea Sumbawanga, maeneo ya Kisiwani. Nawakaribisheni sana sana sana, karibuni.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa niaba tuko wanachama 20. Watano wako nje ya nchi, lakini pia wengine wako mikoa mbalimbali. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kijiji ajitambulishe kwa jina, tumfahamu kwa ambao hawafahamu, ili tuendelee na ngazi zingine. Karibu mwenyekiti.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wana kanisa, basi bila kuwapotezeni muda, kwa majina naitwa Xavier Tobias Masaga, mwenyekiti kijiji cha Kisamba. Karibuni sana ndugu zangu wageni kutoka Dar es Salaam na waumini wa kanisa RIGT. Karibuni sana na mimi nafurahia. Mwenyezi Mungu tuzidi kumuomba, endapo basi na mimi nitashukiwa neema nitakuwa pamoja na nyinyi. Yaani tulikuwa na mchakato na mwenyekiti alinishirikisha na mimi nilishiriki. Tuliwatafuta watu ambao walikuwa wanahitajika na niliwaorodhesha, na yeye alijiridhisha kwenye miji yao. Alipita kila mji kwa kujiridhisha yeye mwenyewe na kuwabaini, na yeye akakubali, na leo hii imeshafika hapa kanisani. Karibuni sana ndugu zangu, asanteni sana. Na basi la mwisho ninachoomba tu basi tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atubariki, atupe afya njema, ili basi mbeleni na sisi tufanye maajabu kwa kulidumisha hili kanisa, ili tuendelee na wengi kizazi hadi kizazi. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, niendelee na utambulisho. Mwenyekiti wa kijiji kazungumza, nampenda. Ningependa sasa kutambua uwepo wa wenyeviti wa vitongoji wote wa kijiji cha Kisamba waliofika wote. Nikaribishe mmoja mmoja ili aweze kujitambulisha. Mwenyeviti, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Godriva Michael Bunga, kitongoji wa Kisamba A. Shilo, karibuni Kisamba.
Bakikolo tuigashe na witogwa kama wenzetu hawa waliotufikia. Mnawaona jinsi walivyopendeza. Tukae na upendo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tumpigie makofi mwenyekiti wa kitongoji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kitongoji mwingine kama yupo hapa, mwakilishi. Vitongoji viko 7. Tunashukuru Mungu, naona wengine hawapo, hawajafika. Naamini watafika, tutawatambulisha baada ya kufika tuwafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nipende kusema kidogo kwamba tumefurahi. Kiukweli tumefurahi. Wakati tunatembea kwa kujiamini kwa sababu serikali inatulinda, lakini pia tunaamini Mungu yuko pamoja nasi. Sisi kama mnavyotuona tuna nembo hizi hapa. Hizi nembo hii hapa inawakilisha Roho Mtakatifu, lakini hii inamtambulisha Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tunatembea na Utatu Mtakatifu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mambo yamekuwa ni vizuri kwa sababu tuko naye Roho Mtakatifu anatembea pamoja nasi wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Mungu anatupenda. Mungu anatuhitaji. Mungu anataka tutembee naye wakati wote. Lakini Mungu bado anakupenda. Ndio maana amewatuma hawa vijana kuja kwako ili kuja kuonesha upendo wa kweli wa Yesu Kristo. Alitoa akatufundisha kutoa. Mungu alisamehe akatufundisha kusamehe. Mungu alipenda akatufundisha kupenda. Mungu alimpenda mwanadamu na akatuagiza kwamba tupendane sisi kwa sisi. Biblia inaniambia hivi, kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Amen. Ukiendelea kusoma Biblia hii inasema hivi, huwezi ukasema unampenda Mungu usiyemuona huku umeshindwa kumpenda jirani yako. Na ndio maana hawa vijana wameona wadhihirishe upendo wa kimungu. Hawajisimama tu kusema wanampenda Mungu, lakini wameona hapana, hatuwezi tukasema tunampenda Mungu ili hali tumeshindwa kuonesha upendo kwa jirani zetu ambao tunao muda wote. Ndio maana wakaamua kujichanga kwa kile ambacho Mungu amewabariki. Kama kiongozi wao aliposema kwamba sio kwamba wao ni matajiri sana, sio kwamba wao wanamiliki magari, sio kwamba wao wana magorofa, hapana. Ni kwamba wao walichokifanya ni kuonesha upendo wa Kristo. Ile agizo ambao wameagizwa kwamba mpendane ninyi kwa ninyi. Nikisoma mstari wa 15 ananiambia hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15 ananiambia hivi, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mtasimama hapo, lieni pamoja nao waliao. Hicho ni kitu ambacho binadamu wengi hatuwezi kabisa. Sisi tunapenda kufurahi na wale wanaofurahi, lakini kulia na wanaolia hatuwezi. Ni wachache, wakiweza ni wachache. Ni wachache sana wanaopenda kilio cha mwenzake kiwe chake, ni wachache. Tunapenda sana mafanikio ya mtu yawe ya kwako, lakini kupenda shida ya mtu iwe ya kwako hatutaki. Kushare shida, kushiriki shida ya mtu hatutaki.
Lakini kabla hatujaanza kugawa, tungependa tuombe. Tungependa tuombe, tuziombee pia sadaka hizi. Ni vizuri zaidi tuziombee. Tusimame tuombe. Nitaomba katibu mtumishi wa AGT Shilo utuombee kwa ajili ya hizi sadaka, uzibariki ili wanaoenda kuzitumia zikawabariki kwa namna tofauti.
Basi tuwe wanyenyekevu mbele za Bwana, twende tukaombe. Mungu wetu na Baba yetu ambaye umeiumba siku ya leo, siku ambayo Bwana uliandaa kwa ajili ya vijana wako wa Nuru ya Maarifa kukanyaga katika anga hili na eneo hili kwa ajili ya sadaka ya upendo. Tunakutukuza Bwana kwa ajili ya ukuu wako mkuu sana.
Baba, tunasema upendo wako wa ajabu ambao umejaa ndani ya vijana hawa wa Nuru ya Maarifa ukaendelee kudumu katika mioyo yao milele na milele. Asante kwa ajili ya sadaka hizi. Tunatakasa kila aina ya zawadi ambayo inaenda kutolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaiwekea baraka kila ambaye atapokea, ikawe na nguvu katika maisha yake ya kiroho na ya kimwili. Katika jina la Yesu Kristo, utukufu wako ukaendelee kutawala na nguvu zako zikaendelee kutawala na baraka zako zikaendelee kutawala. Kila atakayepokea sadaka hizi leo tunamweka mikononi mwako Bwana, zikafanyike baraka, zikafanyike nguvu, zikafanyike uweza katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini Bwana, kilichotolewa kwa utakatifu, kwa nguvu, kilichotolewa kwa moyo wa dhati kutoka kwa kundi hili kitafanyika nguvu na baraka kwa watu wote watakaopokea. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaendelea na utaratibu, tutaanza kwa kusoma majina kuwatambua kama hawa watu wapo, alafu baadaye tutaanza. Lakini wakati tunagawa zawadi, ningependa mwenyekiti wa kijiji, wakati tunawapa hawa zawadi tunakabidhi na wewe unakuwepo, tunapiga picha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru. Nitasoma majina pia, kama upo nitaomba unyoshe mkono au usimame. Haleluya. Haya, nitaanza na kusoma Lucy Elias. Ana watoto wawili. Kuna Kulwa Mlutwa. Huyu mtoto yupo. Familia ya Lucy Elias. Naomba waje wote.
Tutatoa zawadi zetu, tutamgawia mama na nili sadaka ya familia, lakini pia tutawagawia mabinti sadaka yao pia. Kwa hiyo mama, mabinti zako wote tutawapa. Hivi ni vitu vya kwao kila mtu, sawa? Lakini pia tutatoa moni mbili za mahindi kwenye unji. Ya kuna Ashura baada ya harusi, hii ya kwa harusi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuwakabidhi sasa watu wao. Naomba wakabidhi.
Angalau basi mkachagua katika Tanzania, mkachagua Kisamba, tuwapelekeni watu wa Kisamba kwa mapungufu yao, basi tuwasaidie msaada kidogo ili uwasaidie katika maisha yao. Nashukuru sana kwa msaada huu. Naomba taasisi zingine za dini zige mfano wenu, ili mradi basi, kwa sababu zawadi ya leo ni zawadi ndogo, ni zawadi asiyeshukuru kidogo si mtu mwema, bali shukuru kidogo, kingi kitakuja. Na la tatu, sintakuwa na mengi sana, na washukuruni nyinyi wageni wetu, watoto wangu kutoka Dar es Salaam, pamoja na waongoza ibada na watu wote kutoka Magu na waumini wa kanisa la Nuru ya Maarifa, na sisi kama viongozi kwa Kushirikiana kwa ujumla sote tumefanikisha hili zoezi, na kila mtu amekuwa na imani kwamba kweli Nuru ya Maarifa chochote inachotambua na chochote inachosema utekelezaji upo. Na washukuruni sana viongozi wenzangu, na bila kuwapotezeni muda, basi kwa machache hayo narudisha usukani kwenu. Asanteni sana Nuru ya Maarifa, Mungu awabariki.
Basi kwa niaba ya wenyeviti wa vitongoji wote, basi kuna kitongoji mmoja naye atoe shukrani, neno la shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Nuru ya Maarifa jamani, na waombeni kwamba upendo udumu na wahitaji nao pia mdumishe upendo jinsi mlivyofundishwa. Angalieni wenzenu wametoa upendo na wakamrejeshea, ingawa ni kidogo, lakini nanyi muwe na shukrani. Mchizokuma wakikolokeke twinihoma kadololo eshobokeraga wotoshaka mbiza na shukrani. Jamani, karibuni tena Kisamba.
Asante, niombe sasa muende mkae. Ningependa kukaribisha uongozi wa baba zetu ambao wanatusimamia kwa neno la shukrani, nikianzia na kanisa mama.
Mimi ni ushukuru uongozi kwanza wa mahali hapa, kwa maana ya uongozi wa serikali. Kitu ambacho mmekifanya kwa kanisa letu hili ni mibaraka mikubwa sana. Bwana awabariki sana. Lakini ni ushukuru uongozi wa kikundi cha Nuru ya Maarifa kwa mawazo yao makubwa, kwa upendo wao, kuamua kuja kuonyesha upendo katika kijiji cha Kisamba. Bwana awabariki sana. Kuna jambo moja ambalo wamezungumza viongozi wetu, lakini mama yetu, asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi. Lakini swali la kujiuliza ni watu wangapi wametoa hata hiki kidogo? Kuna watu wana uwezo mkubwa zaidi ya hawa mabinti, zaidi ya vijana hawa, lakini hakuna kitu ambacho wamejaribu kuonyesha. Ila hawa kundi la Nuru ya Maarifa walichokifanya ni upendo wa dhati kwa jamii hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwashukuru Nuru ya Maarifa kwa upendo mlioonyesha. Mimi ni haja ya moyo wangu mfike mbali, lakini ni haja ya moyo wangu mtimize kile mlichosema, kwa maana ya kuja kuonyesha upendo zaidi.
Mimi natoa shukrani kwa wageni wote waliokuja shirika hili la nani la Nuru. Mungu ambariki na aendelee kumbariki ili mtusaidie tena. Mwenyekiti wa kijiji naendelea naye kumwombea, Mungu ambariki, aendelee kutuongoza kama inavyotakiwa, na viongozi wa dini anayeendelea hapa tulipo wa Kisamba, Mungu amshukuru na Mungu amlinde. Amin.
Alafu na mwenyekiti wane wa kitongoji Godiliva Mariko niwene na Yesu mulondeleji sana, wabeja sana tutunabo nalakamo wendelee nomoyo gwenoyo safi sana nalehe naho duhu.